Imeny Jerusalem, ak imeny oloto amatiwe ui, amu eng betut neimandoi, inai anyun komie ile ime.
Kwa majina naitwa Naomi kutoka Moiben. Mimi nilikuwa nafanya kazi na department ya cooperative hapo Uasin Gishu County. Nikawa naenda kazini nikunywa pombe kidogo kidogo. Ikafika mahali penye pombe ikanishinda, nikawa nakosa kazi, nakosa kazi. Mara nyingi natumia uongo, nilikuwa mgonjwa. Ikafika mahali nikakuwa guilt. So nikaacha kazi na nikaenda nyumbani, nikakaa nyumbani. Kukaa nyumbani naye huko kelele zikakuwa mingi, mara naambiwa, "Oh, unasumbua na uliwacha kazi. Oh, unasumbua na uliwacha kazi." Ikafika mahali mi nikaenda nikaishi kwa bar karibu tu na nyumbani, nikawa nakunywa huko pombe, nakunywa pombe. Ikafika hii wakati ya ugonjwa wa corona, wakatangaza mambo ya curfew. So kidogo nilikuwa nakaa nyumbani, kidogo naenda kwa bar, kidogo nakaa nyumbani, naenda kwa bar. Ikafika mahali penye maaskari tu, sababu ni majirani yangu kwa nyumbani, wakaniambia, "Wewe Naomi, tutakushika tukupeleke quarantine. Kama umekataa kwenda rehabilitation, tutakupeleka quarantine ndio uchange." Nikaambia, "Sawa, munipeleke tu huko, huko pia ni binadamu wanakuanga." Yenyewe ikafika tarehe 2 Julai, wakanishika, wakanipeleka Kaplelach. Kufika Kaplelach kidogo nikakaa first day, second day, third day hapana. Nikaanza kupiga simu, nikapigia watu wenye nawajua kwa county, "Mbona mnanishika? Mimi niko Kaplelach." Wakaambia Ochieng, "Fungulia Naomi aende nyumbani." So ikawa kidogo mahubiri naye ikaanza kuniingia. Sasa nikawa nataka kwenda nyumbani, nataka kubatizwa. Nataka kwenda nyumbani, nataka kubatizwa. Dada Salome akaniambia, "Fanya hivi, we kaa tu, tutakubatiza on Friday." Hiyo nikavumilia siku mbili, ikafika Friday. Friday wakafunga Kaplelach. Sasa nikauliza dada Salome, "Mimi nitafanyaje na wamefunga Kaplelach na mimi nataka kubatizwa?" Dada Salome akaniambia, "Utalala, alafu kesho twende kule Kipkabus." So nikalala kwa dada Ellen Ngetich, chair lady. Asubuhi tukaenda Kipkabus, nikabatizwa tarehe 11 mwezi wa 7. Na tangia tarehe 11 mwezi wa 7 nibatizwe mpaka siku ya leo, sijawahi onja pombe kwa mdomo yangu, na ninafanyia Mungu kazi. Hata siku hizi nikitembea naitwa Pastor Naomi.
Amen.
Namshukuru Mungu. Asante.